Shabalala Zimbwe Jr ni kweli amemaliza mkataba wake ndani ya Simba Sports, amemaliza mwishoni mwa msimu huu na kusema ya kwamba ni mchezaji huru hivi sasa. Kabla ya mkataba wake kumalizika au mkataba wake wakati tunaelekea ukingoni, viongozi wetu walifanya juhudi na jitihada za kutaka kuzungumza naye na kumwongezea mkataba mpya, na juhudi hizo zilishafanyika, lakini hazikufikia mwisho, kwa maana hayakufikiwa makubaliano ya pande zote mbili. Hii ni kusema ya kwamba mpaka muda huu Shabalala ni mchezaji huru, kwa hiyo anaweza akaamua chochote kwa maslahi yake, kufuta ama kubadilisha utambulisho wake kwenye mitandao ya kijamii, chochote anachoweza kufanya ana haki ya kufanya hivyo. Lakini ni mchezaji ambaye unatamani kuendelea kuwa naye kwa sababu ya ukubwa wake ndani ya Simba Sports. Miaka 11 ndani ya Simba sio jambo jepesi hata kidogo. Ameitumikia Simba kwa moyo na kwa mapenzi ya hali ya juu. Amepambana kuhakikisha kwamba Simba Sports inafika hapa. Mafanikio yote tunayojivunia Simba hadi kufika hivi sasa, yote yana mchango wa moja kwa moja na Mohamed Hussein Shabalala. Tungependa kubaki naye kwa sababu hata mwalimu alipendekeza ya kwamba naweza nikaendelea kuwa na Shabalala kwa mchango wake huo huo aliokuwa naye kwa ajili ya Simba Sports Club. Na ndio maana viongozi walianza mazungumzo naye kabla ya mkataba wake kumalizika, lakini mazungumzo hayajafika mwisho. Kwa sasa tulikofikia, maamuzi yote ambayo yataamriwa yatakuwa ni kwa maslahi ya pande zote mbili. Tukiamua ama tukikubaliana ya kwamba tunakwenda na Shabalala, maana yake ni kwamba ni kwa maslahi ya Shabalala na kwa maslahi ya Simba Sports Club. Tukisema tunaachana na Shabalala, ni kwa maslahi ya Simba Sports na kwa maslahi ya Shabalala. Lazima wana Simba tukubali hilo kwamba kwenye maisha unakuja unaondoka. Hakuna mtu ambaye angetamani kumuona kapteni wa timu anaondoka, lakini muda ukishaamua umeamua. Atakapoachwa Shabalala, maana yake sehemu atakayokwenda itakuwa ni kwa maslahi yake yeye. Kwa wana Simba tuwe tayari kwa lolote kwenye hilo. Kuhusiana na Kibu Dennis Prosper, Kibu bado ana mkataba nasi wa mwaka mmoja. Kibu alisaini mikataba ya miaka miwili, ameshautumikia mwaka wa kwanza, amebakisha mwaka mmoja. Baada ya ligi kumalizika, kama ambavyo wachezaji wengine wote walitawanyika, kila mtu akaenda kwao, Kibu naye akaenda nyumbani kwake Marekani. Alipokuwa anaondoka alisema kwamba nitafanya majaribio kwa baadhi ya timu, nikifuzu nitaielekeza timu husika ije ikae chini na Simba muweze kuzungumza biashara. Tukamwambia hakuna shida, nenda katafute maisha. Sasa kuna jambo la yeye kutojiunga kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambayo iko Misri hivi sasa ikijiandaa na CHAN. Sisi kama klabu, wito ulikuja kutoka TFF, tukamjulisha mchezaji. Kwa hiyo palikobaki ilikuwa ni mchezaji mwenyewe kwenda kuitumikia taifa lake. Amekwenda hajakwenda, inabaki kuwa ni mamlaka za mpira wa nchi kuzungumza, kwa sababu kwa sasa kwa kipindi hiki ni mali ya TFF, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu. Kwa hiyo nadhani ama naamini wao watakuwa na majibu mazuri zaidi, pengine walivyozungumza naye personal, iko namna ambayo amewajibu ya kumfanya yeye kushindwa kuhudhuria timu ya taifa Tanzania.
Huyu ni meneja wa habari na mahusiano kikosi cha Simba, AHMED ALLY. Bwana, ushaiachika na ukaa tayari?
Mara nyingi tu.
Nipe tano.
Sasa kwa nini sikubali matokeo?
Kwa hiyo ukiachika uwe tayari.
Kwa nini uwe king'ang'a?
Katika kitu alichonifurahisha Nsajigwa amesema mara nyingi.
Ni mara nyingi tu. Hutaki kuwa king'ang'a, kwa nini unakuwa king'ang'anizi? Mara unalia, mara huli chakula ya nini?
Kuna watu waling'ang'ania hapa mpaka ikataja issue za waganga. Kuna issue zilitaja hadi za waganga hapa.
Nsajigwa, kwa Nsajigwa kijana wangu wewe umeachwa mara nyingi.
Pamba. Ni mara nyingi sana. Hilo? Mara nyingi.
Okay, anyway.
Waganga wa kwenu hawakusaidii. Waganga wa Ipinda kila
Waganga wa nini?
Waganga wasaidii.
hawakusaidii.
Hoja ya kwanza kabisa kabla tujaelekea kwa hao wengine. AHMED ALLY amekiri kwamba msimu huu kwenye dirisha la usajili kuelekea msimu unaofuata wameamua kuheshimu ripoti ya kocha. Ulimnoti hapo?
Nimemsikia vizuri sana.
Maanake sajili nyingine ilikuwa inafanyika kulikuwa kuna changamoto. Juzi tumetoka kujadili hapa. Nakumbuka tulikuwa na Abdulaziz hapa Mrisho akadai kwamba muda mwingine ukisema mwachie uhuru kocha afanye kila kitu, hawa muda mwingine ni maagency wanaweza kaletea wachezaji ambao wasije Wakaleta matokeo ambayo wewe unayahitaji, ikiwepo performance ya uwanjani, upate alama tatu, ushinde mataji, lakini pia na nje ya uwanja, maana kuna mambo ya kibiashara na mengineyo.
Maanake walikuwa wanafanya wao. Najua weza akaja. Bila shaka.
Kwa hiyo mwisho wa siku mtu asipo deliver, kinachofuata ni kuvunja mikataba, klabu inaingia hasara.
Na atakayemlipa ni wewe. Sawa.
Naona hii ni hoja nzuri sana hii, kwamba tumeheshimu saizi ripoti ya kocha na amekubali, amefurahishwa na project tulionayo, amekubali kusalia na sisi, na sisi tumeamua kufuata ripoti yake. Nafikiri hivi ndio vitu ambavyo vinapaswa kuzingatia. Lakini kiasi gani, swali langu la msingi, kiasi gani Fadlu Davids hiyo ripoti yake itafanyiwa kazi na kuiona Simba ya ushindani msimu unaofuata baada ya yeye kuprove kama kocha?
Na najua kwenye ripoti unakuwa na vitu vingi sana. Ikiwa mapendekezo ya wachezaji.
Yeye maana amedai kwamba amependekeza saizi nafasi na mchezaji anakopatikana.
Sasa hapo ni kupatikana hapo ndio ambapo mimi siungani na yeye. Na najua naye tu anafanya tu kuturidhisha, lakini kiuhalisia ni jambo ambalo ni gumu. Na kama kweli anafanya hivyo, basi niwape pole sana.
Kwa nini?
Ni kama anakwambia hii nafasi nataka pia aje Wakanda yupo South Africa. Huo mtego huo. Cha msingi ambacho huwa kinafanyika, mwalimu ataandika ripoti yake sasa kwenye eneo sasa la wachezaji kwamba huyu namhitaji, labda eneo hili kulikuwa na shida hii na hii. Maana nyinyi mtakuwa mnajua eneo la ushambuliaji ambao wana shida, baki kuna mshambuliaji anahitajika. Anaweza kazielezea sifa aweje huyo mtu, lakini nyinyi mnajua mtampata wapi. Kwa mara nyingi ndio inakuwa hivyo Afrika. Yaani hivyo. Kwa hiyo kama saizi wanazingatia, na amesema kwa hivi karibuni inawezekana ndo kwa mara ya kwanza kwa asilimia kubwa wanafanya hivyo. Naweza nikamuelewa kwa sababu misimu kadhaa iliyopita kuna uwezekano mkubwa usajili walikuwa wanafanya vile ambavyo wao wanajua. Yaani zile kamati wenyewe wakiangalia pale ndio walikuwa wanashauriana wanafanya, kwa sababu misimu yote ya nyuma hiyo Simba ilikuwa inaanza msimu bila kuona kocha. Ni misimu minne ambayo makosa makombe. Misimu yote hiyo alikuwa anaanza kocha, alikuwa msimu uliopita ameondoka, sasa anakuja kocha mwingine. Ni kama ni msimu mmoja tu wa Albertino, sababu aliingia katikati akaanza nao. Lakini ile ya nyuma yote mingi ukuta mwalimu msimu umeisha wa nyuma akafukuzwa, huyu anakuja mwingine anakuja tayari usajili ushafanyika. Fadlu pia ni hivyo hivyo, na anaingia anakuta tayari usajili ushafanyika. Kwa hapo kuna eneo ambalo kidogo ilikuwa inawapa shida, kwa sababu kuna kundi la wachezaji lilikuwa linafika, mwalimu akiangalia hao ni kama wachezaji na kandanda. Kwa mfano Zan Mark alisema akiangalia wale wachezaji na target ambayo Simba ameziweka za robo finali, yeye pale haoni jambo. Alipopata tu ofa ya kwenda Egypt akaondoka. Fadlu naye ameishi nao kibabe wachezaji hao, lakini kuna wengine ambao sema zani kabisa kwamba mimi siwaoni kwenye malengo yangu. Kwa hiyo kama ni kweli wanafuata kile ambacho mwalimu amekitaka, itakuwa ni jambo zuri sana.
Unajua mi naweza nikakuelewa kwenye hiyo hoja, lakini pia ugumu unaoona kwenye eneo moja.
Sehemu gani?
Comment ile ya kocha ile siku baada ya dabi, kama nakumbuka vizuri, kwamba quality ya wachezaji wa Yanga, mentality, the way wanavyoweza kuhandle game nini na nini, unapaswa kuwa na level ya wachezaji wa namna ile. Leo Simba anadai kwenda kuvunja mikataba ya baadhi ya wachezaji wengine, utapewa thank you karibu wawili mpaka watatu. Kwa hiyo kundi itakuwa idadi ya wachezaji karibu 10.
Kiacha saba ambao tayari.
Apige hesabu, sijui wastani itakuwa ni mia ngapi, milioni mia ngapi za kuvunja mikataba.
Wengine si mkopo, wengine
Aya, uingie sasa sokoni ukanunue sasa wachezaji ghali zaidi kuliko wale ambao waliokuwepo msimu ulioisha.
sasa hapo lazima haiwezi kuwa kwa daraja hilo kubwa kama ambavyo Yanga wanafanya. Na hata pia ukiangalia thank you zao ambazo zimetoka nyingi ziwahusu wale ambao walikuwa wanaanza kikosi cha kwanza.
Kumbuka pia mahitaji ya Simba msimu unaofuata sio ndani tu.
Ni kweli kama ilivyokuwa msimu uliopita pia ilikuwa ndani tu. Na tunajua wamefanya nini nje mpaka Tanzania. Sasa thank you hizo saba za saizi zote saba. Kikosi cha kwanza ni mmoja tu, Fabrice Ngoma.
Kati ya zile zilizotolewa.
Kuna wengine hapa kama Hussein Kazi huyu tangu msimu uliopita huyu alikuwa na nafasi. Hata kubaki tu kumaliza huu msimu ilikuwa ni kudu za Mwenyezi Mungu amalizaje, lakini ndio hivyo kamaliza. Omari Omari naye aliingia msimu huu. Kwa hiyo bado kwenye ule msingi ambao waliutengeza msimu uliomalizika kuna nyota bado hapo.
Maanake kikosi cha kwanza kijaguswa sana kimtoa Ngoma.
Ni Ngoma peke yake.
Labda
Tunakuelekea hao watatu wanaowasema sasa. Kama atakuwa Ahmed Hussein, kama atakuwa Ateba, hapo sasa ataenda kugusa kikosi cha kwanza.
Cha kwanza.
Kwa hiyo inawezekana sengi zikawa hata 12, lakini kwa asilimia kubwa siguse kikosi cha kwanza. Kwa jinsi ambavyo mimi naona dalili. Yaani wengi wale ambao tulikuwa nawaona wanaanza wakasalia. Sasa hii ni faida, maana yake atachokwenda kukifanya ni kuongeza upana kikosi. Kitu ambacho huku mwishoni ndio ambacho Kiliweza kuwagharimu, maana walilalamikia uchovu, ratiba iko ngumu.
Mm. Mm.
Huo uchovu ambao walikuwa wanaamini kwa sababu walikuwa na wachezaji wachache, walikuwa wanajirudia wale wale karibu kila mechi. Ndio ikafanya wachoke, waenda mechi ya Singida wanafungwa na singizia uchovu. Lakini walikuwa na kikosi kipana, inawezekana mambo yangebadilika.
Mm. Mm.
Na hiyo issue ya mentality wakati mwingine pia huwa inatengenezwa na sehemu gani ambayo unacheza.
Okay. Mm. Mm.
Kwa sababu hao wachezaji kwa jinsi msimu ulivyoanza kufika fainali ya kombe la shirikisho tulikuwa hatuwaoni.
Mm.
Katikati hapo kuna namna ambavyo wao wenyewe tu walibadilika, kwa kiona wanavyocheza wana kabisa hapo kweli hawa kuna kitu wanakihitaji.
Mm.
Kwa pia huwa mazingira ya jinsi gani ambavyo mnaiandaa mechi au mnaiandaa mashindano, mentality huwa inabadilika.
Okay. Mm.
Dube wa Azam na Dube wa Yanga ni watu wawili tofauti.
Okay, sawa. Saa 23 zilizopita Wakanda, najaribu kuunganisha tu doti kupitia mtandao rasmi wa kijamii wa Instagram na mengineyo ambayo alijaribu kushare. Alidai kwamba tulia, tathmini, panga upya. Nimefurahi kuwa na mazungumzo ya maana na kocha Fadlu Davids katika msimu wake wa kwanza akiwa na kikosi kipya na benchi jipya la ufundi. Ameiongoza Simba kwa kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho la CAF, lakini chini ya kocha Fadlu Davids Simba imefika fainali ya CAF Confederation Cup, fainali ya pili pia kimataifa katika historia ya klabu. Msimu huu ulikuwa wa kujenga timu na bado tukafika fainali licha ya upinzani mkali. Simba haitazuilika msimu ujao. Ahmed Ally kazungumza ya kwamba amefuata ripoti ya kocha. Tutegemee Simba manake mpya ya ushindani. Sio upya tu, ila ya ushindani kwa ajili ya mataji msimu unaofuata. Kiconnect is dot. Tumetoka kwenye tamko ambalo alikuwa live ile juzi. Jana ameshare picha ambayo ipo yeye pamoja na kocha mwenyewe. Leo msemaji amejitokeza kuzungumzia hiki.
Ngoja niwaambie watu kitu kimoja. Sio
Ama tunapigwa propaganda tu kwamba wanajua namna ya kucheza na sisi.
hayo ya kwao. Mimi nitadeal na baadhi ya maeneo kwenye hiyo nanili, kwenye hiyo andiko la Mo. Kumkabidhi kocha kusajili timu sio ndio uhakika wa kutengeneza timu bora. Sio kila kocha ana uwezo mzuri wa kufanya scouting pamoja na talent ID.
Ndio.
Makocha wengi huwa wanasaidiwa hilo jukumu la usajili. Yeye huwa anapendekeza, baada ya hapo huwa analetewa watu kulingana na mapendekezo yake. Lakini sio kocha kupinpoint kwamba namtaka yule, namtaka yule, namtaka yule, namtaka yule, namtaka yule. Haya ndiyo ambayo yameifanya Manchester United ifike hapa ilipofika. Kuna mtu anaitwa Erik ten Hag alirundika wachezaji wake, makocha wanaokuja wanataka kuwaondoa. Walipokuwepo kina Jose Mourinho walikuwa wanarundikiwa wachezaji, walipokuja makocha wanaondoa. Mtu anaweza akaniambia Mourinho alianza kazi Chelsea kwa muundo huo huo. Chelsea kulikuwa kuna mwanadada mmoja anaitwa Mariana, wote tunamkumbuka, na Marina, I mean, kumradhi, Marina.
Marina Granovskaia.
Marina ndio alikuwa anafanya hizo kazi za usajili. Kwa hiyo hata leo kumgarantii kwamba Fadlu akishika hatamu ya usajili basi Simba atarejea kwenye ubora, siwezi kukuambia kwa 100%. It depends na uwezo sasa wa Fadlu alionao, which it will take time kuprove kwamba yes, huyu kocha ana uwezo wa talent ID. Ni wakocha wachache sana duniani, sio Afrika, duniani, wenye huo uwezo wa kusema kwamba brain ni kipaji, nataka nifanye naye kazi.
Duniani.
Watu hawa nitakupa by names. Kuna mwamba mmoja anaitwa Arsene Wenger. Wenger alikuwa na huo uwezo. Wenger anamscout Thierry Henry, Wenger alikuwa anamscout mtu kama Nicolas Anelka, kina Cesc Fabregas, kina Robin van Persie. Ni watu ambao aliwaona for the first time, akaridhika na talent zao, akasema hizi ni talent za kucheza mpira, wanakuja kuwa mastaa hapo baadaye. Kwa hiyo sio makocha wote wana huo uwezo. Kwa hiyo leo mtu akikwambia kwamba kwa sababu tumempa Fadlu uwezo wa kusajili moja kwa moja basi tu guarantee ataleta wachezaji wazuri, sio 100%. Anatakiwa kuprove kufanya hivyo, sababu hapo awali hajawahi kufanya hivyo. Bahati mbaya alikuwa kocha mkuu Maritzburg United back in the days huko. Baada ya hapo akapita kama kocha msaidizi kwenye klabu nyingi, kwa hiyo hakuwa front kwenye hiyo selection ya wachezaji. Sasa hiyo ilikuwa ni ya kwanza. La pili, tutarudi kwenye hoja ya Mohamed Dewji kwamba kikao alichokaa na kocha wa Simba ndicho ambacho kinapelekea Simba imara kurudi msimu unaofuata. Simba ana matatizo mengi ambayo yanahitaji solution kwenye kila idara. Idara ya kwanza ilikuwa ni kwenye upana wa kikosi, ambayo hiyo inahitaji solution. Solution ya upana wa kikosi ni pale ambapo utasajili wachezaji wengine, na si tu wachezaji wengine, bali ni wachezaji wengine wenye daraja la juu. Lakini at the same time huyu Simba anahitaji kumaintain wachezaji wake bora. Changamoto ya kwanza umesikia Mohamed Hussein.
AHMED ALLY amewaweka wazi kwamba tarajia chochote.
Wazi kabisa. Hivi pale unahitaji D mbili?
Unahitaji D mbili, unahitaji D moja tu uelewe kinachoendelea sasa hivi.
D moja tu.
Yaani D single D moja tu ili uelewe kinachoendelea sasa hivi juu ya Mohamed Hussein.
Moja. Eh? Swala saga la Mohamed Hussein Simba linahitaji?
Nimewambia hapa jana, Mohamed Hussein Simba walikuwa na deal naye kimazoea kwamba huyu wa kwetu, huyu wa kwetu, huyu wa kwetu. Wamekuja watu wameweka mzigo kweli kweli. Mohamed Hussein huyu hapa, muda wote Mohamed Hussein anaweza kaondoka Simba. It's either Simba wa counter ile offer ama Mohamed Hussein yeye aseme bwana mimi ni Simba kindakindaki, acha niendelee kubaki Simba.
Uzalendo.
Yule umri bado mdogo, Mohamed Hussein ana miaka 28 kwa mujibu wa transfer market, ana miaka 28. Kwa hiyo ana career ndefu sana mbele yake.
Anacheka huyo.
Kwa hiyo kama ana career ndefu sana mbele yake, anaitafuta 29 Mohamed Hussein, sasa hajafika.
Chama 28.
Kwa hiyo kama ana career ndefu, it means sasa hivi jicho itakuwa kwenye pesa na namna ya kuishi baada ya hapo.
Dogo sana hapo.
Kwa hiyo Simba anatakiwa ku maintain wachezaji wake bora. Ana maintain vipi? Ni kubaki na wale wachezaji wako ambao ulikuwa nao msimu uliopita kwa ajili ya kuongezea ubora wa hawa wanaokuja.
Na Fadlu amependekeza issue ya Mohamed Hussein kubaki, lakini changamoto ni mazungumzo.
Mwisho wa siku unakuja. Yes, kwa hiyo changamoto ndio mazungumzo. Kwa hiyo siku unakuja kukuta baadaye akibaki Mohamed Hussein umemletea fullback mwingine wa daraja ya juu, anabaki kiungo wako Yusuf Kagoma umemletea kiungo mwingine. Hapa Fabrice alipoondoka una fix kwa viungo wengine wawili mafundi, eneo la ushambuliaji unaongeza nguvu kidogo kwenye mapana ya uwanja, unajikuta una timu shindani. Baada ya hapo sasa, baada ya kufix uwanjani, Simba anatakiwa kuja kufix kwenye viongozi, kwenye executive, ambako huku nako kuna changamoto. Hii siwezi kwenda in detail sana sababu tumeshaiongelea almost wiki mbili mfululizo.
Of course, yeah.
Lakini pia hili ni eneo ambalo limeonyesha changamoto ya wazi kwenye kikosi cha Simba. Kwamba the moment utakosa safu ya uongozi iliyo stable, tegemea tu mpaka chini itaflow hivyo hivyo, timu haitakuwa stable. Unaweza ukarundika hapo wachezaji wengi sana wazuri, lakini kama uongozi wako hauko stable, hiyo timu haitoshikamana, mwisho wa siku itapangaruka, utakuwa upati matokeo.
Okay.
Kwa hiyo kikao cha jana cha Mohamed Dewji pamoja na kocha Fadlu Davids, ninaweza nikasema ni moja kati ya njia za kutibu changamoto ambazo Simba anazo.
Fadlu.
Changamoto hiyo kama nilivyokuambia, upana wa kikosi. Lakini kikao cha pili ambacho mimi nakitarajia na nitasema hapa sasa, Simba ana solve matatizo yake yote. Nione Mohamed Dewji akisema hivyo hivyo, utu na utulivu. Nimefanya kikao nikiwa na mwenyekiti wa wanachama wa Simba Sports Club Bwana Murtaza Mangungu, na tumeamua kwenda katika dira moja.
Kama nimekuelewa, hii maanake ni kauli ya upande mmoja.
Hii ni kauli ya kufix upande mmoja kwa kocha.
Wanachama huku ndo haijajulikana.
Sasa huku ule lile vuguvugu
Kwani ye Mangungu ana account Instagram? Kwamba naye anaweza akaposti picha kwamba nimefanya kikao na Fadlu Davids nini na nini.
whatever, hata akifanya aposti asiposti, kama anafanya afanyi, mwisho wa siku wao wenyewe, yani wao wawili, upande wa wanachama na upande wa
Si page ya klabu ipo lakini.
Hiyo sio peji ya klabu yenye
mwekezaji. Ndio maana nasema
Hiyo mwenyewe mposti wako kote, hadi klabu
mwekezaji.
hii ameposti Mo yeye, kwani vikao wanzani ndio cha kwanza?
imeposti.
Hapana.
Hajai kukaa kikao na Fadlu Davids. Amekaa vikao vingi sana.
Tangu msimu uliopita.
Hichi amepost sababu ndio muda wa kupost, sasa hivi ameamua kupost.
Mbona msimu umeisha, amemshukuru Mo Dewji, Mangungu hamna.
Ndio maana
Nani?
nasema whatever, yani
Fadlu Davids.
Sikasema rais wangu si mwenyekiti makamu.
amshukuru chochote asimshukuru mtu, kinachotakiwa kufanyika sasa hivi ni hizo pande mbili kukaa kumaliza tofauti zao. Wanaweza wakatoka public wakasema hawana utofauti, lakini tofauti baina ya pande hizi mbili wanazo, na hizo ndo tofauti ambazo mwisho wa siku zinafanya Mo anakuwa na mkono mfupi. Fabrice Luamba Ngoma ana raise, anawaambia wachezaji wenzie, jamani, tusicheze mechi mpaka tulipwe dabi, mpaka tulipwe nanili bonus yetu.
Toka.
Wachezaji kweli wananuna. Baada ya hapo mnawabembeleza wachezaji, wanaenda wanacheza mechi kishingo upande, kwa sababu kwenye timu wataibuka wanaharakati hivi hivi. Aliibuka mwanaharakati wa kwanza alikuwa anaitwa Moses Phiri, wakammenyia Moses Phiri, hakucheza Simba pale.
Of course.
Kwa sababu Moses alikuwa anadai fedha zake za bonus, walimwahidi bwana, ukifunga ukiassist tutakuwa tunakupa hela.
Kachinjwa baharini kaondoka.
Moses wakampunguzia mpaka dakika za kucheza, akicheza dakika 6 na assist.
Na unapewa ugonjwa, una injury ya goti.
Hata akicheza dakika 10 Moses alikuwa anafunga. Wakaona wewe kaa pembeni kwa sababu unadai sana pesa zako za bonus.
Okay.
Ameibuka mwanaharakati mwingine anaitwa Fabrice. Ataondoka Fabrice, ameshaondoka. Msimu unaofuata viongozi wasipokaa sawa, ataibuka mwanaharakati mwingine.
Mwingine.
Kwa sababu hizi harakati zitaendelea, hawa wachezaji nao kuna sehemu sasa wanaona kumbe ndio utaratibu wa timu.
Okay.
Tusipo rise bonus yaziji. Kwa hiyo wataanza ku rise ile bonus zije. Kwa hiyo Simba hayo ni maeneo yanayotakiwa kufix. Wameshaanza kufix uwanjani, waje sasa wa fix kwenye uongozi.
Okay, kupitia ili sakata na mengineyo ambayo yanaendelea kwa sasa. Swali langu la msingi kwenu ninyi wachambuzi. Nianze na wewe mwenyewe Wakanda. Hivi ugumu uko wapi kuwabakisha wachezaji ambao wapo ukingoni mwa mikataba ama wamemaliza na mnahitaji mwanze huru, meza huru sasa ya mazungumzo? Ugumu unakuwa wapi?
Kwa nini tunasubiri mpaka dakika za mwisho ndio tuone tunafanya negotiation nini na nini? Japokuwa hapa issue ya Zimbwe bwana hapa toka katikati nini na nini.
Kitu cha kwanza kabisa ni mpira ulivyo sasa hivi. Football is a business. Mchezaji ile ndio biashara yake. Yaani yule Mohamed Hussein yule inawezekana hana hata biashara nyingine, labda na maduka yake huko mengine, lakini ile ndo main business inayomuingizia yeye pesa na ile ndo business inayotengeneza hayo matawi ya kuwa na maduka, sijui ya kuwa na mashamba, ya kuwa na asset mengine huko mbele. Kwa hiyo hii main business inatakiwa uithaminishe. Thamani ya hiyo main business ni uwezo wako wa kucheza vizuri. Mohamed Hussein anatambua kwamba yeye anacheza vizuri. Anajua kabisa kwamba mimi ni mchezaji muhimu kwenye hii timu. Kwa hiyo wanachokifanya wachezaji wengi wa Afrika, kwa sababu timu huwa zinaingia kwenye mtego wa kuwaweka wachezaji katika mikataba mifupi mifupi kwa ajili ya maslahi yao, kwamba mimi nakupa mkataba wa miaka miwili na kupima, basi wachezaji nao huwa wanatafuta eneo lao la kuwakamata hawa watu wa timu, kwamba hii miaka miwili ulionipa mimi nimecheza vizuri sasa. Sasa baada ya kucheza vizuri miwili, njoo mezani, thamani yangu imepanda. Yaani vile ulivyonithaminisha miaka miwili iliyopita sivyo utakavyonithaminisha hivi sasa. Bahati mbaya sana, muda kama huu mchezaji ndo anakuwa ameshika mpini.
Maana hiyo ni hasara moja kwa moja ya klabu.
Yaani leo hiyo ni sana club. Mchezaji sasa hivi ukiwa
Maana juzi hapa nakumbuka kuna kundi kubwa la wachezaji Yanga wa kikosi cha kwanza, nani alikama anawataja Jobu, anamtaja nani sijui Max Nzengeli, sijui Pacome, mkataba amemaliza.
Job, Maxi, Pacome, kwa mfano Ali Daucho naye kama hivi anaondoka.
Mtu anakuja pale anaweka ofa mara mbili zaidi ya kile ulichoweka wewe.
Ndio hicho kwamba mchezaji sasa hivi Mohamed Hussein anajua mkataba umeshaenda mwisho. Baada ya mkataba kufika mwisho, yes, kipaji si mpira anaojua. Kipaji kinajiuza. Mohamed Hussein anahitaji kukaa sokoni leo hii kupiga kelele na wakala wake kuzunguka kwa sababu mimi najua mpira. Mohamed Hussein anajiuza, atakikaa pale anajua Mohamed Hussein anajua mpira. Kwa sasa hivi anaijua thamani yake.
Kasoma alama za nyakati, umri wangu nini?
Kwamba Simba mlinisajili mwaka 2023 kwa milioni 100, kwa milioni 100 signing fee. Alisainisha kwa milioni 100.
Mkataba wa mwisho aliosaini.
Yes, mkataba mwisho. Sasa hivi Mohamed Hussein huwezi kumpa milioni 100. Obviously kama unaenda kumsainisha Mohamed Hussein, kwa bahati mbaya sana, kuna kitu ambacho nilikigusia jana hapa Brain. Timu hizi kuna muda huwa zina overspend kwa wachezaji ambao wengine wanaona. Yaani kilicho wafanya Young Africans leo kuteseka kwenye dirisha la usajili ni pale ambapo wachezaji wenzio waliona namna ambavyo Yanga walitreat kumuongezea mkataba Stephane Aziz Ki. Ule mkataba miaka miwili aliongezewa pale mtu kavuna zaidi ya milioni 600. Watu wengine wanaona Pacome anajua msimu ujao najua pakuvuna na mimi.
Ngoja ni perform sasa uwanjani.
Aucho anajua msimu ujao najua nitavuna. Max anajua besa msimu ujao nitavuna. Kwa hiyo hata sasa hivi kwa Simba it's the same thing. Mohamed Hussein akikaa sasa hivi anawaambia jamani, Kibu Dennis hapa alibaki kwa milioni 600. Miaka miwili thamani ya Kibu ni milioni 600.
Ndani ya muda mfupi kahamisha hadi familia kupeleka Marekani.
Ahmed Ally akijinasib. Ahmed Ally alijinasib na bila sauti huwa tunaicheza sisi kwenye vipindi vyetu nairudia mara zote hapa. Kibu Dennis is the most expensive local player. Ile sauti huwa inachezwa kwenye kipindi chetu.
Of course.
Kwamba alikuwa anamthaminisha Kibu kwamba Kibu ndo mchezaji ghali kwa wachezaji wazao. Mohamed Hussein ile sauti unadhani haisikii? Anaisikia, anajua oh, Kibu 600. Basi na mimi pia thamani yangu naijua. Leo ukiweka mezani Mohamed Hussein na Kibu ni mzani ambao Mohamed Hussein anakuwa mzito sana kuliko Kibu.
Of course vitu tofauti.
Nahodha amecheza kwa ubora wa hali ya juu katika kipindi hichi cha hivi karibuni, upatikanaji wake uwanjani ni guaranteed.
Upatikanaji wake uwanjani.
Yaani Mohamed Hussein ukisikia injury amepumzika, ukisikia hajacheza amepumzishwa.
Composition.
Sio kwamba chuma kimeumia. Kikiumia ni wiki moja kinaumwa mafua, kinarudi kutwanga tena. Kwa sababu unakuja kujikuta mchezaji kama huyu ambaye anapatikana, ana mchango mkubwa kwenye timu, anaijua thamani yake, anajua kabisa kwamba hata wewe usipokuja, hata wewe ukiniambia leo unanisajili kwa milioni 100, kuna jirani yako hapa ambaye ataweka fedha ambayo mimi either hata kama siitaki, lakini najua itakuwa imekuzidi wewe. Kwa hiyo anarudi tena kwako, anamwambia bwana, jirani yako amekuja ameniwekea 150, wewe unafika 200 nibaki. Wewe ukisema 200 ufiki, kama ni 150 mmeseta, najua okay, 150 naweza nikabaki kwako ku maintain legacy yangu. Kama hujafika kwenye 150 unaishia kwenye 100 ile ile umekazania, anakwambia basi poa, haina noma. Clatous Chota Chama yule pale.
Okay.
Watu wanasubiri, wanamjua Chama ni wa kwetu, Chama alikuwa anawajibugi mashabiki wa Yanga.
Vyovyote
Je, kwamba ile Chama utacheza Yanga msimu ujao, Chama anawajibu kwa kejeli. Siwezi kucheza hiyo timu sijui nini na nini. Yule msimu uliopita kavaa jezi ya Yanga, Chama yule pale. Hata kwa Mohamed Hussein inaweza katokea hiyo hiyo. Kwamba unaamini huyu wa kwangu, huyu mimi nitauli naye mazungumzo.
Okay, wakanda.
Unasubiri kwenye mazungumzo, unapigwa kitu yule. Jonas Mkude unakumbuka kilichotokea?
Nakumbuka hiyo.
Mkude mpaka video ya Yanga ile anayotambulisha alikuwa anakata kichwa cha Simba.
Nakumbuka.
Amemdaka Simba akakata kichwa. Mkude ambaye amedumu Simba as a long term servant.
Alienda kukata kichwa cha Simba.
Miaka 10
Mpaka Simba waliahirisha
Tunarudi wakanda.
tangu timu ya vijana.
kustaafisha jezi ya Mkude.
Tunarudi hapo bwana. Nalipa bili tarejea dakika chache zinazofuata. Hii ni Kipenga EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, Nsajigwa senior mteule yuko.